Ni takriban kilomita 14 kutokea Tabora mjini kuja hapa Igambilo kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Zaidi ya watoto 80 wanalelewa kwenye kituo hiki, na jana majira ya saa 5 usiku ajali ya moto imetokea kwenye kituo hiki na kuteketeza bweni ambalo walikuwa wamelala watoto. Lakini bweni hili pia limetumika kwa ajili ya kuweka nafaka mbalimbali ikiwemo mchele na sukari, ambapo vyote hivi vimeteketea kwa moto. Majonzi na simanzi vimetanda katika kituo hiki baada ya watoto 5 kufariki kwa ajali ya moto ambayo imetokea jana majira ya saa 5. Mabadiliko Chanya TV imefika katika eneo hili la tukio kujionea hali halisi, ambapo tumekutana na mkurugenzi wa taasisi hii na kutupa picha hali halisi ya tukio hili ilivyokuwa. Jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele, kuwa nami mwanzo hadi mwisho.
Jina naitwa Halima Moniki Malaswai. Mimi ni mkurugenzi kwa sasa hivi wa hiki kituo. Na kituo hiki kimeanza tangu 1997, kikaanza na watoto 7, lakini kufikia mpaka jana siku hii ya hili tukio tayari kituo kilishasajili watoto 100, lakini katika hao watoto 100 wameshatoka, tumebakiwa na watoto 80. Tukio lililotokea hapa kituoni jana ni la kuungua hili bweni, lakini ilikuwa ni shoti ya umeme. Ni balbu ili moto umeme ulizima. Baada ya kuzima ukawaka. Ulipowaka balbu ikapasuka. Ikapasuka ikadondokea kwenye kitanda cha mtoto mmoja. Hivi vitanda vyao viko double decker. Kwa hiyo ilipodondokea pale kwenye lile godoro la juu ikatupa cheche zile. Sasa zile cheche ndo zilizowasha moto humo ndani. Lakini zilikuwa ni tatizo kubwa, lilikuwa ni umeme ule ndio uliounguza. Kwa hiyo sehemu iliyoungua upande mmoja ule wanaokaa wakubwa kulikuwa kumelala watoto 4 tu. Hao wengine wote wako mashuleni. Hili dogo kulikuwa kuna watoto 23. Kwa hiyo jengo lote kwa pamoja lilikuwa na watoto 27. Watano ndo hao wamefariki, waliobakia watano wamefariki, 6 wako Kitete ni majeruhi. Ndio, wamebebwa jana usiku na ambulance wakapelekwa Kitete hospitali. Hiki chumba, hili jengo lilikuwa na watoto 27 jumla. Watoto 5 ndo waliofariki. Watoto 6 wako Kitete hospitali. Walichukuliwa jana ile ile usiku. Nguo zote za watoto wanaolala kwenye hili bweni, makabati yao yalikuwa ni humo humo. Ina maana za shule, za kuvaa wakiwa nyumbani, viatu vyao, magodoro na mashuka yao vilikuwa humo humo kwenye, kuna makabati yao ya kupanga hizo nguo zao. Hili jengo mnaliona refu vile, lilikuwa lina sehemu tatu. Sehemu mbili lilikuwa ni sehemu za kulala watoto. Katikati palikuwa na store kubwa ambayo ndio inatunza chakula chao cha mwaka. Kwa hiyo hivi vyakula unavyoona vinaungua ni chakula kile ambacho kilikuwa kimetunzwa kwa ajili ya huu mwaka sasa, kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 7 ujao. Kwa sababu sisi huwa tunachukua bajeti yetu tunaianzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 7 tunakuwa tumemaliza mwaka. Kwa hiyo chakula kilichokuwa humu ni kile kilichobakia kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 7 unaokuja. Kabla sijatoa huu wito kwa jamii, hiki kituo kinaendeshwa na jamii. Mahitaji yao yote ni wale watu wote walioshaguswa na mambo na watoto wa aina hii, ndio waliokuwa wanalisha, ndio waliokuwa wanawavisha, ndio waliokuwa wanasomesha. Sasa mimi nasema tupeane pole kwa hili lilotokea kwa wale, mimi nawaita wadau wenzangu tuliojitoa kwamba tuwe tunaangalia hawa watoto na kulisha. Kwa hiyo tunapeana pole, lakini tuendelee kuangalia, kupambana, tusichoke kwa sababu hili limetokea, tuache kuendelea kutoa ile michango yetu ya kuendesha. Na mwingine yoyote ambaye alikuwa hajawahi kuhusika na hili jambo amelisikia, tunaomba aingize mkono wake naye aangalie jinsi watoto hao watakapoendeleza tena maisha hao waliobaki. Ya, asante.
Kwa majina naitwa Haji Ismaili, nasoma darasa la 7.
Tulivyotoka msikitini kuswali ilikuwa saa 2, tuliambiwa tukalale, tukakaa mpaka saa 3, watu tukawa wamelala na sisi tukalala. Ilivyokaribia saa 4 taa zilianza kuwaka na kuzima, zilianza kuwaka na kuzima, ile balbu yake ikapasuka. Ilipopasuka cheche zikaanza kuruka. Cheche zilivyokuwa zinaruka zikarukia kwenye godoro, tukaanza kulizima. Tulivyokuwa tunalizima moto ukazidi kuongezeka. Nikamwamsha yule niliyekuwa nimelala naye akatoka nje, nikamwambia usitoke kwanza, tuamshe kwanza hao wenzetu. Tukawaamsha wenzetu, mimi nikatoka nje nikaanza kupiga kelele. Nikaanza kumuita madam Shehe na tu waliokuwa karibu. Walivyokuja wakaingia ndani, wakaenda kuwatoa watoto wengine waliokuwa wamelala, wakawabeba wakawatoa nje. Tukaambiwa tubebe maji na michanga tuzime moto. Wakawa wanamwagia wakubwa jirani na hapa nyumbani, wakawa wanamwagia moto. Ulivyozidi kuwa mkubwa, tukaambiwa hivi, hebu angalia nini, kuna nani ambaye hayupo ndani, hayupo hapa mlipokuwepo. Tulivyojiangalia tukagundua kwamba hawapo watu watano ambao walemavu wawili na watoto watatu. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa na gari la zimamoto likapigiwa, wakaanza kuzima moto, lakini hatukufanikiwa kuuzima. Ikaanza tena gari la pili, na moto ulivyozimika ndio zile maiti zilianza kutolewa zikawekwa kwenye gari na zikapelekwa na nilio hospitali. Mlemavu mmoja alikuwa anaitwa Pili ana miaka 9 na mmoja alikuwa anaitwa Nusra ana miaka 11. Na hao watoto watatu, mmoja alikuwa anaitwa Amina na miaka 7, mwingine Nurata na miaka 4 na tatu na miaka 4.
Mimi Nuru Jumanne nilisikia uwiti, nikaondoka fulu moja moja kuja mpaka hapa. Nilipofika kweli nikakuta mizigo zingine wametoa kidogo, zima moto ikafika, kaanza kufanya kazi ya kuzimisha moto. Ulipozimika moto, ulipopungua, tukaingia ndani kwanza kuokoa zile miwili wale marehemu. Tukaanza kuwatoa tunawapeleka kwenye magari. Tulipomaliza hapo, mimi naona nikaondoka. Maana walipokuja na wao kina nani wale wakubwa wakubwa wale, wakaongea. Watoto mimi sikuwakuta kwa nje, niwakuta wameshaenda ndani. Ni labda ni wao wakuta hapa ni wale wakina mama wakubwa hapo hapo nje wanalialia pale, ndio niliowaona. Na mizigo zingine ndio tukahamisha tukaweka ndani. Tuliokuwa kama vile miili 5.